Hao wenenu kama mnawapenda msiwaache. Yaani hapa kwenye macho yangu mnaona ikiwa hapa mlokuja nyote aliyekuwa hajawahi kuolewa na hajaolewa au hana mume, nikitizama hapa ni mmoja tu, mmoja tu. Sasa tujiulize kwamba wanawake nyote mliomo humo, mabinti waliokuwa hawajaolewa hamnao? Eh? Mabinti waliokuwa hawajaolewa hamnao? Wako wapi hapa? Mumewacha majumbani huko, wanacheza karata, wanacheza mabao, sijui wamekwenda kuka. Lakini kwenye harusi ndo mnawaweka mbele, kwenye muhadhara hamwaweki mbele. Kwenye harusi ndo mnawafanya wao wapambe maharusi, kwenye harusi mnawafanya wao ndo wafundishe maharusi yale kwa wenyewe watakawafundishwe. Watoto wenu mmeacha, hamutaki watoto wenu ndio peponi jamani. Imekuwa watoto wenu kwenye misiba hamuwapeleki, mnajidai kwamba mwanamke mwari hendi kwenye maziko. Nani kakwambia? Na kweli panapotokea maafa, kifo, wanawake wari hawakuti kwenye misiba, si kweli? Wanatakiwa wende, ndo wanapotakiwa hasa wende. Boroko harusini wasende, hasa harusi sasa hivi za Kizanzibari, harusi za ufisadi, bora hata asende harusini. Lakini za haya maziko, watoto wa kike wanatakiwa wafanye nini? Waende kwenye maziko, kwenye darsa, kwenye mihadhara wanatakiwa wafanye nini? Waende. Leo hawapo hapa. Allah anasema walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyatuhum, wale walioamini na kizazi chao kikawafuata, bil imani, kwa imani, alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha na watoto wao peponi. Sasa ina maana nyinyi ni dalili tosha watoto wenu hamtaki mkutane nao peponi kwa sababu hamjaja nao hapa, au si kweli? Au hawako majumbani? Wako. Kwa hiyo hamtaki watoto wenu wende peponi, sio? Tumcheni Mwenyezi Mungu jamani, tuwahamasishe watoto wetu katika mambo ya kheri, sawa eh? Tumwombeni Allah tabaraka wa taala atukubalie funga zetu jamani. Kuna kupita kapu hiyo inaipita hiyo inaendesha harakati za Uislamu. Mnatakiwa muutetee Uislamu kwa mali zote zinazoingia huko, unazisikia zinalia, ni kuonyesha kwamba ni shilingi 100, 200, 100, 200, si kweli? Kwa sababu mwenzangu hapa akatoa shilingi 100 na mimi natoa 100. He, ndugu yangu we, mche Mungu. Na kwa nini Waislamu kwamba tunakuwa hii dini yetu tuidharau jamani? Ni shehe gani alitufundisha hivi? Ni shehe gani alitufundisha hivi kwamba tutoe shilingi 100? Mbona mkenda kwenye rusha roho au kutunza mambo mambo huko hamtoi shilingi 100? Akija Diamond mbona hampeleki shilingi 100? Munaanza 5,000, 10,000, 20,000, mnakwenda mbele. Mcheni Mungu wanawake, mtakuja kuona mbele ya Mwenyezi Mungu jamani. Toeni pesa zenu kwa ajili ya Allah. Hizo 100 zitafanya nini? Mfano imetokezea hapa kwamba shekhe hapa anatoka mbali, anatoka Nungwi, na nauli ya Nungwi tunaifahamu, ndio tutampa shilingi 2,000 jamani. Basi hata Mungu hatumwogopi jamani. Tutoweni jamani. Liyunfiq dhu saati min saatihi, mwenye wasaa wa kutoa kwa utajiri wake atoe. Waman qudira alaihi rizquhu falyunfik, na maskini naye kwa kadri ya umaskini wake pia atoe. Ndio tuseme sote humu tunamiliki shilingi 100 jamani. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Mungu hamkalifishi mtu kutoa kingi ila alichompa, yani ikiwa huna chengine baada hicho. Lakini hapa tukipiga tathmini, mkenda kwenye maana katika watu wenye pesa ni wanawake, si kweli eh? Katika watu wenye pesa ni wanawake, kwa sababu pesa zenu hazina mashaka. Kuna mahari yenu pia mnayo nyie, kuna mirathi yenu mnayo mpaka hivi sasa tunavyozungumza, inafahamika eh? Kuna na mambo mbalimbali, kwa sababu nyinyi uko majumbani mna jukumu la nini? Hamudaiwi kula, hamudaiwi chumvi, hamdaiwi nguo, hamdaiwi chochote, ila nyie ndo mnawadai. Sasa hizo pesa za mahari mzazipeleka wapi? Ah, ustadhi, ninanunulia kitanda. Kisha umekipeleka wapi? Kwa mume wangu. Umetaka mwenyewe. Lakini hicho kitanda hukutakiwa ukipeleke kwa mume. Mume atafute kitanda chake. Pesa zako akupe mwenyewe, unazitia huko. Zinatulia mwenyewe. Ndio nikasema wanawake mna mapesa nyingi sana nyie. Kwanza kuna mahari mnayo mpaka sasa hivi hamjatumia. Ikiwa mmenunua mashuka mnajua wenyewe tena. Inafahamika eh? Kuna mirathi wengine msharithi mnazo. Haya, kuna na pesa ndogo ndogo zinazobaki, maana kuna baadhi ya akina mama pesa waachiwa na waume zao, lakini kama mie ile nikitoa sasa ile pesa yangu hata mke wangu haoni. Natoa kwa huku sasa. Kisha naenda kumnunulia chakula namletea, simpi pesa. Inafahamika. Lakini nyinyi wengine mashallah mnawekewa pesa, mnatumia, zikibaki mnaambiwa hizo za nini?
Za kwako wewe, zote mnazo hizi. Sasa hamutoi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Toeni jamani, kapu ijazeni pesa hiyo, ijazeni pesa. Lakini vile vile mliokuwa hamkuchukua bahasha jamani, hebu muogopeni Allah. Ikiwa huna sasa hivi utakuja kupata baadaye. Hiyo bahasha ichukue, usiiache, usiache. Unakataa jambo la kheri jamani, chukua hiyo bahasha, kakae nayo. Hata kama umemaliza Ramadhani, nadhani kwamba inayo namba ya simu, ukipata mwenyewe utatia. Masjid Mujahidina tunaofahamu kwa hapo, namba za simu zimo, utapiga itakuja kuchukuliwa. Tukimbilieni hivyo. Hicho utakachokitoa ni bora zaidi kuliko chengine chochote ambacho utakifanyia mambo ambayo hayamo. Inshallah nafikiri pametosha, tumkaribishe shekhe naye atugaie dua hapa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ili ikimalizika mvua inshallah turudi majumbani na tupishe wanaume inshallah kuingia msikitini ili kwa ajili ya kutekeleza ibada. Na utaendelea hapa kesho? Naam, kesho inshallah akipenda Rabbi.
Kesho Kinduni anasema ile anti kule. Yule bi ukhti yule Amira kule kanambia kesho Kinduni, lakini mimi kesho sipo.
Kesho muhadhara hapa tukijaliwa utafanya nini? Utaendelea, muje kwa wingi kuliko mlipokuja leo. Kesho inshallah kutakuwa na mashehe bora zaidi, tutakuja kuwasikiliza mada zao inshallah. Kwa hiyo tuje kwa wingi. Sasa njoo tusome dua.
Allahu bismillahir rahmanir rahim. Saidi. Inshallah kabla ya dua tutatawakal kwa Mwenyezi Mungu inshallah kwa lam nashrah moja pamoja na kul huwallahu moja inshallah. Tutamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tatu, kisha tutaomba dua inshallah. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Lam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Bismillah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا، فها هنا فاستجب لنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا بين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحبيتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من أعدانا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا رحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نتوجه عليك في هذه الساعة وجهل لها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا في الدين ودنيانا، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سهل مما نريد ونجينا ممن نخاف، بفضلك الله لطيف، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. Mwenyezi Mungu tunakuomba, tunakuelekea, warehemu wazee wetu tuliozika na tuliozikiwa. Mwenyezi Mungu tunakuomba, tunakuelekea, warehemu mashekhe zetu tuliozika tuliozikiwa. Mwenyezi Mungu tunakuomba, tunakuelekea, warehemu ndugu zetu tuliozika na tuliozikiwa, wale tunaowajua na wale tunaohadithiwa. Ya Rabbi tunakuomba yajalie makabri yao ya bustani katika bustani za peponi, na usiyafanye makabri yao kwa mashimo katika mashimo ya motoni. Ya Rabbi tunakuomba kama hapo katika neema uwazidishie neema. Ya Rabbi kama tunakuomba hapo katika raha uwazidishie raha. Ya Rabbi kama hapo katika dhiki uondoshe dhiki, kama hapo katika adhabu ya Rabbi uondoshe adhabu.
Wa rehema zako na ufalme wako ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, nasi waja wako tuliokusanyika katika kikao hichi ya Rabbi, ya Rabbi tupe kheri inayopatikana katika vikao hivi. Ya Rabbi, tukubalie amali zetu ya Rabbal Alamin, sisi na wazazi wetu ya Rabbal Alamin, pamoja na vizazi vyetu ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, tusamehe makosa yetu ya siri na ya dhahir. Ya Rabbi, tunakuomba tughfirie madhambi yetu ya siri na ya dhahir kwa rehema zako na ufalme wako ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, tunakuomba tunakuelekea ya Rabbal Alamin, tufanyie sahla katika kila aliyokuwa mazito ya Rabbal Alamin. Tujalie kheri katika majumba yetu ya Rabbal Alamin, jalie amani katika majumba yetu ya Rabbal Alamin, jalie kheri katika vizazi vyetu ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, tunakuomba viongozi vizazi vyetu ya Rabbal Alamin, wajaze mahaba katika nafsi zao ya Rabbal Alamin, uwape nuru ya Qur'ani al-Karim ya Rabbal Alamin, wajalie hidayah cha Mungu katika nafsi zao ya Rabbal Alamin, wa rehema zako na ufalme wako ya Rabbal Alamin. Ya Allah, jaza Mola tujaze, utupe zako baraka, utuweke penye enzi, utuepushe mashaka, nyoyo zitushe simanzi, utupe tunayataka. Twakuomba aunaka iwe kun fayakun, twakuomba aunaka iwe kun fayakun, twakuomba aunaka iwe kun fayakun. Ya Rabbi, hali zetu ni dhalili, twakuomba ya Rabbana, wewe kutujamili wala mwingine hapana. Kwako tuomba hifadhi enzi yako Maulana. Amina rabbi amina iwe kun fayakun, amina rabbi amina iwe kun fayakun, amina rabbi amina iwe kun fayakun, birahmatika ya arhamar rahimin, ya akramal akramin, wa ya daimal daimin, wa ya hafidhal hafidhin, wa ya awwalul awwalin, wa ya akhirul akhirin, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arham mautana wa mautal muslimin, Allahumma ighfir li mautana wa mautal muslimin, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, birahmatika ya arhamar rahimin, برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Pamoja, asalamu alaykum warahmatullah. Pamoja na dua ambazo tumeshasoma, kuna kitu nilisema nitazungumza, zakatu.